Kwa majina naitwa Samuel Mwangi Karanja, kijana wa One Town. Kwanza leo nitaanza na kifo cha MP. Kifo cha huyu MP mwenye alikufa na ndege. Nataka kusema hivi, unajua Kenya tusibebo, si ni watu wajinga. Sisi si wajinga. Na sisi tunaelewa hakuna ndege inaweza toka chini ikiwa ijulikani kama iko na shida ama haina shida. Na mimi nataka niunganishe na venye Sifuna leo asubuhi amesema kwa TV ya Wakikuyu Kameme FM. Sifuna amesema ile ndege walikuwa wamepanga kwenda nayo Kakamega, walikuta mtu anaitwa Murkomen alikuwa amepanga vijana pale Kakamega, JK wakianguka hapo kwa hiyo uwanja ya Kakamega. Alikuwa mtu anaitwa Murkomen alikuwa amepanga vijana wakuja washambulia akina Babu na Sifuna, lakini through intelligent akina Sifuna wakachange hiyo ndege yenye walikuwa wanaenda nayo pale Kakamega. Kwa hivyo ni kumaanisha kama Sifuna wangepanda hiyo ndege hawangekuwa uhai saa hizi. Kwa hivyo ni kumaanisha Murkomen alikuwa anajua what is happening, na tunataka thorough investigation ifanywe kwa ajili Murkomen, wewe ni minister wa interior na ndio unahusika na mambo mingi ya uaji hii Kenya. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kama kina Sifuna isipokuwa walibadilisha ndege yenye walikuwa waende nayo pale Kakamega, ni kumaanisha wangeenda na yenye walikuwa wamepanga hawangekuwa uhai saa hizi. Na wale vijana, na kwa nini Murkomen alikuwa amepanga wale vijana pale kwa uwanja washambulia kina Sifuna? Kwa nini? Na kitu ingine, mimi nataka kuuliza, hii ndege ndiyo iende, kwa nini nyinyi hamuku make sure kama kulikuwa na shida ya hewa, si mngesema isiende? Tunahuzunikia sana ati kuona hii Kenya yetu, yani mtu mwenye anatetea wananchi wa kawaida, wananchi wa kawaida hatakikani kuonekana. Ukitetekea wananchi yoyote, huyu MP tumeona nyuma yake alikuwa anashughulika sana na watu na mambo na mashamba yao, kunyang'anywa mashamba yao ni serikali. Hakuwa anaunga mkono, alikuwa anapinga serikali. Wale wa askari walikuwa wanapinga kuuawa kwa watoto wao. Kwa nini nyinyi hamuko mnaona huyu jamaa anafanya mazuri na mwenye anaiba bilioni 1 kama huyu Waziri Duale hashikwi na apeleki pahali popote? Tunataka mabadiliko na tunataka uchunguzi ifanywe kwa ajili tumekuja kuona hii serikali ya William Ruto ile mambo iko nayo, na watu tukiendelea hivi, na mimi nashangaa sana mpaka watu wenyu William Ruto uko hapo utetee jamii yenyu, jamii yenyu inaangamia bado ukiwa hapo. Hiyo ni mahuzunisho sana tena zaidi. Na niseme hivi, Sifuna, kama unaenda Mombasa, chunga sana usiende na ndege yenye inajulikana na serikali. Make sure umejipanga vizuri. Hata heri uende na gari kila siku, tumia wiki mzima, lakini make sure unajichunga venye una transport. Na tena Sifuna, make sure mkiwa na akina Babu, make sure wale watu mnaenda nao umewajua zaidi. Na hata chakula chenye unakula saa hizi, make sure unakula chakula cha kutoka kwako kwa nyumba, kwa sababu hii serikali haitaki mtu ambaye anaipinga, inataka mtu ambaye anaisupport throughout. Kitu ya pili, mimi ni mambo mingi nimejionea na nimekuja kugundua, ukiwa unafaitia wanyonge wa chini huwezi enda mahali hii Kenya. Na tunataka tuseme hivi, lazima tubadilishe hiyo mtindo, lazima tubadilishe. Hatutakubali watu wa chini wakiinuka kidogo hivi wanakatwa juu. Tuliona mpaka huyu wanajeshi aliuawa tu hivyo hivyo tu. Hii mambo hatutaki, tunataka mabadiliko, na hii mabadiliko lazima tuyafanye na akina hao vijana Sifuna wakiungana na opposition. Na tuseme hivi, na mimi nataka niseme hivi, wala tumejiandaa, hata hawa wenye wanatumika kuorganize hawa vijana akina Murkomen, Hao wote wao wenye wanatumika bado chuma chenyu kimotoni, tunawaona tu na tunajiandaa kwa ajili yenyu. Na tena nataka kuaji hii serikali ya William Ruto, hawa watu wanakula nje shida, simujaribu mutafute, Mudavadi, tafuteni njia mbadala ya kurudisha watu wetu huku Kenya, waache kukufa nje bana. Wacheni, saidieni hii familia zenye zinalia kwa ajili ya watu wao, kwa sababu kwani tuliwachagua mtusaidie na nini? Tulimchagua mtusaidie na nini? Hamtutetei, watu wetu wanakufia nje. Tafuteni njia mbadala ambayo hao watu watasaidika, warudi Kenya, waendelee na hata waendelee na maisha ya kawaida. Jambo ya mwisho, tunaongoza 2027 na tunaomba hivi, Mr. Ethekon, tunaomba ufanye ukuwe na mbadala ya kila kitu ambao unapanga kufanya pale IEBC, kwa sababu ukikosa kutumia haki, ninajua Kenya itakuwa pahali pazuri. Hata wewe utafurahia ile uchaguzi utafanyisha. Kwa hiyo tunaomba usiambie na kitu na usitishe na mtu yoyote, na kama unatishwa kuja kuambia wananchi wa Kenya, na kama hiyo kazi itakushinda wachana nayo, watu wengi wanaweza pewa. Make sure that whatever you are doing unajui kwa clear na haki. Asante. Kwanza nashukuru sana, nashukuru sana kwa ajili ya watu ambao wanasema ati Rigathi Gachagua anafaa aitwe na DCI. Nilikuwa nimesahau hiyo, Mr. Speaker. Nataka niseme hivi, si ati Rigathi Gachagua hayuko tayari, ako tayari. Hata saa hizi ni wamuite DCI, kwa sababu sisi kama watu wa opposition hatusemi kitu yenye haiko. Tuko na communication. Rigathi Gachagua ako na communication ya kila kitu vyenye aliambiwa na huyu kiongozi mwenye alikufa wakiwa pale Kisumu, na ile wakati walipatana pale Kisumu waliongea mambo mingi ya watu wa Kipsigis, na tunataka tuseme hivi, sisi hatuna shida yote. Rigathi Gachagua anafaa aitwe na DCI ahojiwe na atoe evidence ambayo iko, kwa sababu waliongea pamoja na akiwa uhai waliongea na yeye, na tena hata simu ziko wakicommunicate latest. Hata venye alikuwa pale na watu pale Bomet, alikuwa amesimama na watu walikuwa wameongea bado na huyu kiongozi, si ati hawako wameongea. So mimi hata sioni shida yoyote, kwa sababu mimi naona evidence iko ya kila kitu. Kama DCI wako tayari, wanajua penye wanaweza kuta Rigathi, ama watu waambie wanataka Rigathi kwa TV waende waseme tunataka Rigathi akuje kwa DCI, umuone asubuhi na mapema, kwa sababu hii Kenya hatufichi kitu yoyote sisi kama watu wa opposition, na hatuna ubinafsi ama hatuna uongo kama serikali ya William Ruto. Tuko tayari na tunaposema, na ni kwa mfano, nitoe mfano hivi, tunaposema mtu anaitwa Murkomen alikuwa na vijana pale Kakamega, hatudanganyi, ni kitu yenye iko na mtu anaitwa Sifuna ako na evidence. So ni kumaanisha hata Rigathi Gachagua alikuwa na evidence, alikuwa anajua huyu jamaa venye anafanyia wananchi wa Kipsigis kazi, MP huyo venye alikuwa anafanyia jamii yao kazi, lazima William Ruto hakuwa anapenda, kwa sababu unajua pale saizi kingpin ni William Ruto, kwa sababu amekalia ile kiti, na William Ruto hataki kupigwa na mtu yoyote.